Lakini kaka, nilikuwa naomba nikuulize swali.
Karibu.
Hivi kaka, Baby Supu yuko wapi?
Wow, karibu. Hata sikujua kama utafika.
Mimi kuja lazima nije, kwa sababu unajua mtu unapoitwa hauwezi kujua kuna jambo gani. Na siku zote wanaokuambia ukiona mtu amekufanyia ubaya mkubwa sana usimlipe ubaya, mlipe wewe. Kwa hiyo mimi niko kwa ajili ya kurudisha wewe. Haijalishi, lazima nije. Kwa hiyo unatakiwa kuniambia shida yako ni nini, nini ulichoniitia, halafu zeni uendelee na vitu vyako.
Watu yani kiubinadamu, watu mkipotezana kwa muda kidogo, mkikutana, cha kwanza ni salamu. Unaendeleaje? Ulikotoka vipi? Ila mashallah umependeza.
Hebu ungekaa uzungumze, umeelewa? Kitu gani ulichoniitia? Mimi sijafuata hayo, unajua. Sijaja kwa mambo hayo unayoniambia.
Anyway, mwacha niache kuzunguka sana. Mimi nimekuita ili nikuombe msamaha. Yaani mfano huwezi amini, nimeshindwa kabisa kuishi bila wewe. Yaani nashindwa. Nakupenda, yaani nashindwa kila nikikaa nikikufikiria nakuta yaani moyo wangu bado upo kwako. Najua nilikukosea sana, siwezi kupinga hilo. Ni kweli. Nilikukosea. Lakini nakupenda, naomba nisamehe. Tuachane na yaliyopita, tugange yajayo mfano.
Nisikilize we nani. Mimi na wewe mikataba imekufa. Umeelewa? Tena ilikufa zamani kwa sababu kila jambo ambalo mimi nimejitahidi kupambana na wewe, umeona? Mwenyewe umelivunja. Wewe ni mwanamke ambaye umenifanya mimi nipambane sana. Ni mwanamke ambaye umenifanya mimi niamke kule nilipotoka, kwa sababu kila kukicha ulikuwa unaniambia nibadilike. Na kweli nika escape. Nikakataa kule nilipo. Umenisababishia matatizo makubwa sana. Lakini bado leo unaendelea kunipa matatizo. Nisikilize nikwambie. Ili mimi kuweza kukusamehe wewe, hebu nieleze ukweli. Tuliza kabisa wewe. Niambie ukweli kwamba nisikilize, mimi nilitembea na rafiki yako. Hebu nieleze leo, ulitembea na Edric? Ulitembea naye? Eh?
Ndiyo, ila ni shetani tu alinipitia.
Mlipitiana? Wewe na shetani mlipitiana, eh? Maana shetani hawezi kumpitia mtu anayeabudu, hawezi. Lazima ampitie mtu wa mwenzake, maamuma mwenzie, ndio mlipitiana.
Ishi hapo. Nilitembea mpaka na baba yake.
Eh? Naam? Wewe baba yake? Wewe sasa too much. Wewe. Wewe umezidi. Hiyo unafanya, hiyo too much. Kweli ulikosa nini wewe kwangu? Kitu gani nilichokuwa sikupi mpaka ukaenda kunifanyia uchafu unaozungumza? Kweli wewe, kweli hayo mambo unayofanya kweli unajiona uko sawa kweli? Wewe unastahili kusameheka wewe. Sasa nisikilize nikwambie. Mtu anapoamua kupambana na maisha yake inabidi umuache. Sitaki tena mahusiano yoyote na wewe. Na mahusiano yetu yafe kuanzia leo. Na usisubutu.
Usifanye hivyo. Mimi nimetambua makosa yangu, siwezi kurudia tena. Nisamehe.
Samehe baba, siwezi.
Niache. Unajua nikwambie kitu, utakula kerbu.
Usiwe hivyo.
Nakwambia utakula kerbu, hiyo kerbu itakayotoka utaisikitikia.
No.
Nitakupa kerbu mgandisho wewe.
No. Nakuomba baba, nakuomba. Nimeshindwa kuishi bila wewe, nisamehe.
Mapozi.
Siwezi.
Hebu niache mimi wewe. Wewe usinichanganye mimi wewe. Unanichukulia kama wanaume wengine nini wewe? Nisikilize nikwambie wewe. Leo iwe mwanzo na mwisho. Siku nyingine usinipigie simu, mimi nakuja hapa najua kuna mambo ya maana unaniambia ujinga huo. Mjinga nini wewe? Una ujinga kumbe wewe.
Baby, please.
Nimegundua una ujinga wewe. Wewe niache wewe.
Usinifanyie hivyo.
Hebu niache wewe.
Mfano.
Nitakuzingua wewe Mapozi wewe. Wewe unijui mimi wewe.
Mfano.
Nitakutikisa kweli kweli. Tena usiniitee kwenye wanawazimu.
Sasa mimi hapa nimeshindwa nini jamani? Kwa mimi nimeshindwa kumshawishi jamani.
Wewe, naomba uniambie ukweli wote wa humu ndani. Vile vidonge vya ukimwi vimetoka wapi?
Vidonge?
Niambie ukweli.
Dada, mimi sijui chochote. Yaani ndo kwanza nakusikia wewe kwamba humu ndani kuna vidonge. Mimi sijui.
Vilitoka wapi?
Mimi sijui chochote dada. Ndo kwanza nakusikia wewe kuniambia eti ndani kuna vidonge.
Oh. Yule mtoto vile vidonge alivitoa wapi?
Vidonge gani dada? Mimi sikuwa.
Nisikilize nikwambie. Siku nikija nikajua ukweli wote wa humu ndani kwa unanificha, nikajua hivyo vidonge vya ukimwi ni vya nani, mimi na wewe tutakula sahani moja.
Ina maana kwamba Sua amemeza dawa zangu. Na kazionaje? Nilipoficha hakuna mtu yote alijua. Mimi ndo nilikuwa najua sehemu ninapoweka dawa zangu. Yeye kajuaje? Akimwambia kaka. Kaka akijua si atanifukuza mimi humu ndani. Mungu. Na mimi sitaki kurudi kijijini. Maisha yako tu mimi ndo nayajua, sitaki. Tafanyaje Mungu wangu nisaidie. Sua ameniweka kwenye matatizo. Mtoto yani yule jamani hapana. Yani kanichosha kabisa. Na sijui mimi nitamueleza nini kaka, nitamueleza nini?
Mke wangu. Yaani ardhi ni ngumu kweli kweli mke wangu. Yaani pakavu chini hapo.
Pambana, wewe si unapenda kazi. Nimekwambia utafute watu.
Ala, ni haki yangu mimi kupambana. Mke wangu.
Niambie
Yaani sana. Umeona?
Mimi nakwambia wape vijana wafanye usafi ile sehemu.
Mke wangu. Hebu shika kwanza hili jembe. Mimi kwa nikakoge maji, sawa eh?
Haya.
Nakuja basi, sawa?
Haya, kaoge je kupumzika.
Haya basi.
Nilikuwa nayo najua utatangulia mbele za haki. Ila mume wangu, naomba, mimi nakukumbuka sana, ila naumwa sana mume wangu. Kama ni wewe ndio unafanyisha hivi niumwe, naomba unisamehe. Najua kabisa uko mbele za haki. Nisamehe. Nisamehe mume wangu kwa yote, kama kuna jambo nilikutendea kosa. Nisamehe mume wangu, nateseka. Nateseka na kuwaza wewe. Presha hainiishi. Naomba unisamehe. Mimi nakukumbuka sana.
Masudi alikuwa mpore, ifikapo usiku Masudi mkalie mbali.
Natoka mara moja.
Wewe unaenda wapi eh? Wakati hatujazungumza, hatujaongea, yani wewe umekuja tu ghafla tu uondoke kweli? Inaenaga hiyo
Kwani vipi?
eh? Hivi kweli yani kwamba dakika chache hii umekuja mara ukae tu kidogo, hatujapata wasawa mimi na yeye kuzungumza kweli? Kuna mahendo kama hayo kweli
Na mambo yangu binafsi naenda kufanya, nitarudi baadaye.
eh? Wewe nisikilize wewe, huu mwenendo unaochangamka nao huu, itafika stage na mimi nitakuingilia kingi sasa. Ajisikie unachokifanya. Ukitaka kutoka toka. Yaani humu ndani ukitaka kufanya chochote wewe fanya tu. Jisikia na amani. Ila siku nikija kufanya mimi wewe hautaamini. Wewe
Haya ndo mambo yako eh? Ndo haya mambo unayoyafanya.
hivi wewe hao una matatizo gani wewe? Eh? Hawa wewe kweli kila kukicha kweli ndo unafanya mambo kama hayo kweli hawa?
Hawa?
Sio wewe, sio wewe. Sio. Hawa nisikilize nikwambie hawa. Kwa kukuhurumia mimi, kwa kukuvumilia mimi. Hawa mimi nilikuwa zamani. Lakini sasa hivi tumeachana mimi na wewe. Kwa nini unanifuatilia hawa? Sio wewe.
Unafanya mambo ya ajabu hivi. Ndo vitu vyako eh? Ndo vinavyokuweusha hivi, si ndio eh?
Hawa. Haya maisha unayotaka twende haya hawa. Hawa sasa leo unataka nikuonyeshe kitu wewe. Sababu unaniona hawa usinichukulie kawaida. Mimi kumbuka nilikuwa nina sheria zangu kwako hawa.
Unanichezea wewe. Ngoja nikuonyeshe.
We hawa. Hey. Yule pale. Angalia pale, tupa jicho pale. Angalia yule. Yule. Hawa wewe. Hawa. Hawa wewe niachie huyu mtu wewe. Hawa utaniuria mtu wewe. Hawa usiniurie mtu hawa. Hawa. Hawa mama hawa. Hawa hawa. Wewe mama wewe. Wewe mama wewe. Wewe hawa wewe. Hawa hebu usiniurie hawa. Wewe hawa wewe.
Wewe. Wewe. Wewe. Wewe.
Halo? Nzuri ila sio sana. Yaani Kimbo, huwezi kuamini, nimeamka na homa, naumwa balaa. Yaani hapa nilipo mwili wangu unatetemeka. Sijajua kama ni typhoid au ni malaria. Yaani naomba nisikilize basi. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano kuja hata kuniona, Unibebe hata panado nimeze, nikapata nafuu. Naumwa mwenzio, naumwa sana. Hapa hamna mtu wowote wa kunisaidia kunipeleka hospitali. Tafadhali nakuomba, naomba uje. Nitakuelekeza, sio kwa kupotea. Sawa sawa. Yes.
Unakimbia nini mfano? Wewe si ndio uloyataka haya? Wewe si ndio uloyaanzisha? Sasa hizi unakimbia? Unakimbia nini?
Wewe Hawa hapa umefikaje Hawa? Wewe hawa si nimekuacha kule wewe. Hapa umefika vipi wewe?
Usitake kujua nimefikaje mimi hapa. Ila nakuuliza wewe, unakimbia nini? Leo naogopa? Si ndio uloyataka? Eh? Si ndio ulioyatafuta haya?
Hawa, hebu naomba unisamehe Hawa. Hebu jaribu kwanza kunisamehe. Hebu naomba haki ya Mungu, naomba unisamehe Hawa. Kama kuna makosa yoyote, unajua pale ni zile hasira tu ndio maana imetokea. Lakini naomba unisamehe sana. Naomba Hawa.
Kwa kukusamehe haiwezekani. Kwa ulioyafanya kukusamehe haiwezekani. Kama unataka msaada wa kwangu mimi, tuondoke na mimi. Njoo unifate mimi. Tuwe letu moja.
Naam.
Ukitaka haya yaishe, uungane na mimi. Tuwe letu moja.
Hiyo sawa. Hiyo sawa na ndo mimi ninavyotaka. Hiyo sawa Hawa. Mimi nataka kuungana wewe muda wowote ule. Yaani ukiniambia lolote kuhusu wewe Hawa, mi sina shida. Niko tayari tena hata tukirudiana, tukiridhiana. Hawa mimi niko tayari.
Unataka upendo? Upendo unaotaka, njoo karibu ya kwangu.
Kwani hauwezi ukafanya chochote tukiwa mbalimbali mpaka tusogeleane?
Njoo unifate mimi.
Eh?
Njoo. Kama unataka kuungana na mimi, njoo.
Hawa, jitahidi kidogo usinizuru.
Sikia upo nyumbani. Japokuwa ndo yani ndo naanza anza maisha. Usijali.
Wala haina shida.
Basi ngoja nikakuchukulie.
Tulia kwanza. Mbona yani haujatulia? Naona una wasiwasi nini?
Nitaka nikakuchukulie nikapiga hata mswaki kwanza kidogo afu nikuchukulie na soda.
Mswaki? Achana navyo. Ulinipigia simu ukaniambia unaumwa. Lakini nilivyokuja hapa nimekukuta umechangamka. Yaani sijaelewa.
Kuumwa? Naumwa kwa mbali. Naumwa kidogo kwa mbali.
Lakini unajua pale nyumbani na kazi nyingi za kufanya. Na unajua pale kuna mtoto inatakiwa nimsimamie, bosi wangu unamjua mkali. Sasa saizi nimeondoka, sijafanya chochote, na akirudi atanigombeza sana.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Eh? Na kwa nini usingeniambia ukweli?
Mimi nilikuwa nataka nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Mwenzako na ugonjwa wa mapenzi.
Eh?
Yaani nakupenda, nakupenda.
Jamani. Eh? Unajua maeneo kama haya mimi kufikaga Kipengere. Kufikaga hapa sijawahi mimi Kipengere kweli yani. Maeneo kama haya kufika mimi kabisa. Sijawahi Kipengere.
Teka maji.
Eh?
Teka maji.
Nichote na mkono.
Eh. Nawa uso wako.
Eh?
Nawa uso wako. Unaonaje mazingira?
Mazingira naona kidogo kama inanifurahisha. Yaani naona kama kuna vitu kidogo hali inabadilika, hali ya hewa imeanza kuchafuka.
Leta mkono wako.
Mkono huu au mkono huu? Hawa wewe umeelewa kweli hawa wewe? Umeelewa? Maana mimi sijaelewa hapa. Kuna jambo hapa haliko sawa. Wewe hawa umeelewa kweli wewe? Eh?
Kwa leo siwezi kukujibu chochote. Nitakujibu siku nyingine.
Kimbo. Mimi nakuhitaji. Niambie kuhusu hisia zako.
Mbona imekuwa ghafla sana?
Tafadhali Kimbo. Naomba uniambie unanipenda. Vipi kuhusu hisia zako kwangu mimi?
Nimekubali.
Kweli?
Baby Supu yupo hapa.
Eh?
Baby Supu yupo hapa.
Baby Soup, jamani tena Baby Soup. Hebu Hawa kwanza Hawa yule unajua ni mtoto wetu yule, eh? Kwa hiyo ninavyoona kama ni mtoto wetu hawezi kutupinga sisi, eh? Hebu Hawa kama unaweza kufanya jambo hebu fanya, maana we Hawa unapapaa unarukaruka mara tupo huku tupo huku. Hawa unaweza kufanya hivyo vitu, hebu naomba please. Kama unaweza kunizimia yule mtoto, hebu nizimie kwanza yule mtoto. Aende kwa amani jamani.
Mimi nimeweza kuunganisha muungano wangu mimi na wewe. Lakini swala la Baby Supu hilo nimeshindwa.
Eh?
Hilo nimeshindwa. Baby Supu ana mizimu mikali mno.
Eh?
Mtoto ana nguvu za ajabu. Hilo nimelishindwa.
Kweli Hawa unashindwaje? Eh? Wewe unashindwa vipi Hawa? Unashindwa kweli ukafanya labda ukafanya mambo fulani Hawa tukashindwa kweli? Eh?
Nimeshindwa.
Eh?
Mimi nimeshindwa.
Hey! We.
Kimbo.